Hatujui next watakuja na nini. Tulisema hawa watoto ni dangerous, hawakusikia. Ukisema mtu anaenda maandamano na kuna jeneza yake, unafikiria huyu anafikiria nini? Ajali yani amekubali kila kitu. Ati mimi Omosh niende maandamano nibebe jeneza yangu, siwezi. Mimi siwezi, siwezi bwana, siwezi. Yaani niende nifanye maandamano na kuna jeneza bwana, sijui next mtu ambie mtakuja na nini. Mimi sasa naogopa hii maandamano, vile tulikuwa tunataka maandamano, sasa hii ni hatari. Hii mimi kama Omosh imenishinda. Ai, jeneza, maandamano na wajali kwa barabara na amekaa kwa, yani unafanya maandamano umeweka jeneza na umekaa kwa jeneza hapo bwana, nyinyi ni hatari na wako kila mahali. Sasa hujui utaongea na nani uwache nani. Mimi kama mimi Omosh venye nimesema nimeretire kwa maandamano, mimi nimeretire, nimeretire maandamano, mimi nimeretire. Naamuka asubuhi, wacha nikuwe muoga niishi siku mingi. Mimi sio muoga, mimi sio Gen Z. Si ni kweli? Wako na ujuzi kuniliko. Wewe kitambo zaliwe, usione mtu anafanya mambo kuna jeneza yake. Kenya. Kenya. Mimi sio muoga na pia muoga anaishi siku mingi. Mimi sio muoga. Huyo ni mwenda wazimu. Huyo ni mwenda wazimu. Hao ndio wa Gen Z. Sio mimi kama mmoja kababa. Leo nimeona vitu mbili. Ya pili leo nimeona sura yenye Raila Amolo Odinga ametoka nao nje. Bwana mchunge. Mchunge. Baba anarudi. Tuesday. Tuesday inakuja, Tuesday inakuja. Chunga. Raila anaweza kuwa kwa maandamano. Yaani nimeona baba anatoka kwa nyumba, macho tu. Sasa basi, hapa ni kubaya. Mchunge baba anakuja. Baba anarudi. Bwana nimeona Raila amekuja bwana. Baba amekasirika mbaya sana. Na tulisema asiongee.
Amezaliwa upya.
Tulisema asiongee. Na baba hivyo hivyo tu. Tupange sisi tutaenda maandamano ya wazee. Gen Z waende. Wazee pia tupange yetu wazee. Juu hao watoto wako na experience mingi sana. Wanatumia tear gas na watoki. Yetu ilikuwa inatibua tear gas. Chua! Hakuna kungoja. Yana wanatibua tear gas na wako tu wamesimama. So Kenya imefika mambo tusianga ukabila ndio tuachane nayo. Ukisikia mtu anasema sio mimi ni mtu wa UDA, mimi ni mtu wa Azimio, piga ngumi. Ukisikia unasema ati mimi ni Mjaluo, mimi ni Mluhya, mimi ni Mkale. Mafuta ikipanda imepandia kila mtu. School fees ikipanda imepandia kila mtu. Sasa hivi Wakenya wanaumia. Hijui mambo ya ukabila, kila mtu anaumia. Sio ukisema sijui mimi ni Mkikuyu, mimi ni Jaluo, sisi wote ni Wakenya. Na Ruto ukiona hao watoto wakizidi, Ruto ukiona watoto wamezidi, uza Kenya. Uza Kenya.
Na ame na yeye.
Kila mtu pe pesa yake, ahame.
Aende nchi gani Gen Z? Nani atakubali aende huko?
Wahame. Uze hata Raila tutanunua.
Auzie nani?
Auze Raila. Tubaki na nchi yetu. Hatujui bwana, kama leo wamekuja na sanduku jeneza yake. Hatujui maandamano ya next.
Amekuja na
Sijui watakuja na Mungu, sijui watakuja na Shetani, hatujui watakuja na nini.
Ama na spade watachimba makaburi.
So Wakenya wanaumia, watoto wanakufa, watu wanakufa na hawaongei, wamenyamaza. Wakikufa wasita wanasema ni watatu, wakikufa 10 wanasema ni tano, wakikufa 100 wanasema ni 50. Nafikiri sisi ni wajinga. Ukishindwa na Kenya, Kenya uzwe.
Sana vijana ambao wanahakikisha kuwa William Ruto ameweza kushuka. Mimi kama kijana niliwaambia tusipopigania hii nchi hakuna mtu mwingine, na saa hii tumeona dalili. Huyu jamaa tunajua yeye asikiangi, lakini atasikia. Hii sio maandamano ya Raila, hii tumefinya yeye.
Mpaka saa hii vile yako mahali yako hata kukojoa anaendanga na security siku hizi. Mimi nataka kuambia vijana, imefika wakati sisi tusonge mbele na mtu asikutishe. Ama polisi ati leo imagine siku hizi ati strategy wako nayo ni kufunga mabarabara eti magari zisiingie town. Sasa nani anapoteza kati ya sisi na Ruto? Nani? Ruto hajaokota hata bob leo, ameenda hasara tena, kesho aenda hasara. Sasa nani anaenda nyumbani? Ni sisi ama yeye? Si yeye ndiye anaenda nyumbani. Jujuzi alilia ati amepoteza 2.4 billion na baada hajaipoteza atapoteza mingi kabisa. Sisi hatu maisha saa hii imekuwa ngumu my friend. Na mimi naongea hivi sababu ukienda saa hii hospitali wamama wanateseka sababu ya Linda Mama. Saa hii ukienda hospitali my friend, kama hujajipanga na bibi yako ako na mimba, walai bila utachonga waru. Lazima ukuwe na 40,000 ati ndio bibi yako ajifungue mtoe hospitali. Hiyo ni nchi gani tunaenda? Huyu jamaa tumkazie nati. Na mimi nilikuwa tuweke hii kitu kila siku kila siku kila siku, asiokota hata bob ili ashuke. Na kuna mapasta, na nataka kuambia mapasta, ule pasta ataonekana anaenda State House, huyo pasta apewe salamu, sababu hao mapasta ndio aliweka huyu pasta wao mkubwa. Unajua Ruto ndio pasta mkubwa, eh? Anahubiria mapasta wenzake. Sasa juzi wameenda kumuona, kila pasta ametoka na bahasha na bahasha na bahasha. Wakikuja kwa makanisa yenyu wakiwaambia ati roho ameniambia, muulize huyo roho ako wapi na tumuone. Sababu wamepasta wamezoea kutudanganya. Mtu anakuambia ati I prophesy, I can see the president. Where? Huyu ndio mlikuwa mnasema ati mumeona rais. Haki ya Mungu sijaiona mtu muongo kama Ruto. Na Ruto tusipomkazia vile tumemkazia saa hii, atakwambia my friend, unajua hawa vijana nimewatengea milioni 50 ama namna gani? Hii pesa itaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba imetengeneza ICT. Nyinyi kutoka Ruto aseme ICT, mmeona ICT yoyote mahali? Hakuna, ni kipindi. Sasa anasema sasa hawa vijana na hawa mama, nimesema Linda Mama nitaweka pesa. Hajaweka pesa mpaka wa leo. Sasa huyu jamaa ni mkora ya mwisho. Don't ever trust William Ruto. Mimi nawaambia watu wetu wa Kenya mahali mko na wazee pia, nyinyi muende maandamano, muache ujinga. Nyinyi ndio mlikuwa mnapewa shilingi 50 mnaenda kupiga kura, alafu mnakuja kusema ati oh, vijana watusaidie. Kumbavu nyinyi, lazima muende maandamano pia nyinyi. Kwani hata tukiona mzee mmoja amekufa, si tutasema huyo ni hero? Mzee mmoja akufe, si vijana peke yake. So mimi nataka wazee pia mjoin, mkufe kidogo ndio hii maneno iende mbele. Kuna maaskari wengine, mi nilisema tu kweli, kuna maaskari wale wako wazuri. Kama leo nimekuwa na afisa mwingine huko, askari ako mzuri sana, tena ananiambia ukweli, kazeni nati bwana, hata mimi naumia. Sasa namuuliza bwana, wewe naumia aje? Bwana huyu jamaa alisema anatuongezea pesa, pesa yenyewe anachukua yote anaenda nayo, ametuongeza nini? Sasa wananchi tafadhali, ama askari pia tuwasaidie tu, hata kama wanatupiga risasi, kuna wenye wanataka at least mishahara yao iongezeke. So acha tu tuwasaidie, lakini kuna wale maaskari ni criminal. Siogopi kusema, we have those police officers who are criminals, they are stealing. Hata mliona wengine wanabeba TV, au si ni criminal, au si ni wakora? Na mimi nataka kuambia Koome mahali huko, after we finish with William Ruto, you are next, na tutakutoa kwa hiyo ofisi. Unajua anafikiria akiwa hapa ati haezi ondolewa. Mimi naambia Koome tu ukweli. William Ruto akishakubali maandamano ya next ni ya huyo jamaa kumtoa kwa ofisi. Huwezi uwa watoto wa wenyewe alafu uende bure. Direction zote zenye hawa askari wanafanya ni kutoka kwa Koome, sio mtu mwingine. Askari hawezi toa tu risasi akupige, amepewa oda apige. Sasa mimi nataka kusema Koome pia yeye ako kwa barabara ya kuenda nyumbani. Tukimalizana na Ruto, Koome pia yeye must go. Wakiwa na huyo mwingine mdogo wake anaitwa nani huyo mdogo yake? Anaitwa nani? Bungei. Wakiwa na Bungei.
Unajua Ruto na Bungei ni mandugu. Hata hii CBD hao watu wa kutoka Rift Valley ndio wanapiga tear gas huko wengi, lakini tukimalizana na Ruto tunadili sasa na Bungei na Koome. Mtatoka mbio kwa hiyo visa, hata mtaangalia nyuma. Hatuwezi kubali watoto wetu wa vijana kupoteza maisha, wasichana wetu kupoteza maisha, alafu mtu anakaa kwa kiti tu anatuambia tu walifanya kazi mzuri. Kazi gani? Wacha tumalizane na Ruto hii mwezi. Hii mwezi Ruto atakuwa amekubali. Hii kitu saa hii kichwa yake ngumu baada tumevinya vinya kidogo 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 kidogo. Saa hii nimeona ako kwa media kila siku anasema ati ndugu zangu. Ruto anaweza kuwa na ndugu nyinyi mkiona. Ruto atatumaliza sisi wote tukimwachilia, lazima tufinye yeye. Asanteni.